Ya theology huwezi kuwa mchungaji. Tena dhehebu la Kilokole mpaka uwe na degree ya nini? Ya theology. Unaruhusiwa kuwa nani? Mchungaji. Lakini hiyo inatokana na nini? Kutafuta nini? Heshima. Nyie ni mashahidi, mmeona wote wanaohubiri kwenye TV lazima pale mbele angalau aweke nini? PhD. Ili kidogo wanaomsikiliza wajue wanasikiliza kutoka kwenye PhD. Sasa mimi sibezi PhD, lakini heshima ya Mungu ni kubwa zaidi. Kwa hiyo profesa, usinielewe vibaya. Shika neno, umepewa neema kubwa. Mnanielewa jamani? Kuna dada mmoja yuko hapa, si yuko wapi? Anasema alikuwa anapenda kunisikiliza kwa sababu ameambiwa nimesoma. Mimi sijasoma. Mimi sijasoma, mimi na heshima ya Mungu Baba peke yake. Nikamwambia basi kuanzia leo urafiki wangu mimi na wewe unaishia hapa. Labda ubadilike. Akasema basi nimebadilika. Kwa sababu hivi haya unaweza ukayapata chuo kikuu? Haiwezekani. Kwa tukubaliane kwamba sasa wote tukubali kupokea heshima inayotoka kwa nani? Kwa Mungu Baba. Ndio mambo yetu yatakwenda mbele. Sijasema ukachome vyeti. Ila heshima yako ukubali itokane na nani? Na Mungu Baba. Huku tulikoingia aliyetuingiza ni yeye. Aliyetuingiza kwenye mbingu mpya na nchi mpya ni nani? Ni yeye. Kwa hiyo tukubali yeye ndiye atupe heshima. Makuhani jamani mpo? Unafahamu mwanzoni makuhani ukiwaambia nendeni mjitambulishe kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, walikuwa wanaogopa. Na kilichokuwa kinasababisha waogope, walikuwa wanaangalia background ya elimu walizonazo. Lakini walipoanza kwenda kujitambulisha, wakapokelewa vizuri, wakapewa na chai. Wameanza kubadilika bwana. Walikuwa hawaamini kama wanaheshimiwa, lakini anayeheshimiwa ni yeye au Mungu ndani yao? Mungu ndani yao. Ya mmoja ananishuhudiaga kila siku kwamba siku hizi akienda mjini akianza kuhubiri habari za hapa, wanasema hii elimu wewe umeipata wapi? Amewahi kusababisha kazi mpaka kuna sehemu moja walimfukuza, sasa tunasababisha kazi hapa zisiendelee. Lakini hakuwa anafundisha business administration aliyosomea. Alikuwa anafundisha habari za nani? Za Mungu. Na siku moja alikuwa na Mwisraeli, huyo Mwisraeli akamheshimu, sio kwa sababu amesoma London, hapana, kwa sababu amezungumza vitu vimemkuna. Lakini vinatoka wapi? Madhabahuni. Kwa hiyo jamani, mambo haya yana heshima, mnasemaje? Ndio. Ndio, lazima tukubali. Shika neno, mmepewa neema kubwa za Bwana. Na wauliza hawa wanaotuni Star TV ikifika saa 3 hiyo Jumapili, wanatuni kwa sababu wanasikiliza elimu ya chuo kikuu au ya Mungu? Basi tukubali, inaleta heshima jamani. Tukubali. Kwa hiyo mwambie Mungu kuanzia sasa, nakubali niheshimiwe kwa sababu ya kukubeba wewe. Haya, wacha. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakubariki asubuhi ya leo kwa ajili ya haya ambayo umetutendea. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Niseme nini kama sio kubariki? Asante Baba wa rehema mwaminifu kwa ajili ya mambo makubwa mazuri Kila agizo unalolijua linajenga nini? Madhabahu. Kwa hiyo ina maana madhabahu zimewahi kuwepo nyingi, kwa sababu maagizo yalikuwepo mengi. Jamani, mnanielewa? Kwa mfano, kama mzee wako alishalala akakuachia neno, agizo fulani, sawa, kwamba uhakikishe wadogo zako unawafanyia hivi, unanielewa? Ile ni agizo, sio agizo? Na kuna madhabahu yake. Ndio unaweza usijue, lakini ndivyo ilivyo. Kila agizo linajenga nini? Madhabahu. Kwa hiyo unaweza ukawa uko hapa lakini unatembea na madhabahu nyingine ambayo wewe hujui, inayofyonza understanding uliyotakiwa uwe nayo. Jamani, mnanielewa eh? Kwa sababu wakati mwingine huko tulipokuwa kwenye dini hawakutupa tafsiri halisi ya nini? Ya madhabahu. Tulifikiri madhabahu ni pale anaposimama mchungaji au kwenye altari. Madhabahu sio hiyo. Madhabahu ni chochote kilichojitengeneza kutokana na agizo lolote ulilowahi kupewa na ambaye unamheshimu. Si baba yako ulikuwa unamheshimu? Na alikuachia maagizo mpaka leo unayafanya? Ndio ujue sasa hilo agizo lilijenga nini? Madhabahu. Na kila wakati lazima ulifanye. Kwa hiyo ninachokuomba sasa hivi, unatakiwa ubaki na madhabahu ngapi? Moja. Na kuna wengine hapa mlishawahi kupewa hata koti la ukoo au fimbo ya ukoo. Hiyo nayo ilileta nini? Madhabahu ambayo inakufyonza na kupunguza maendeleo. Kwa hiyo inabidi muachane nayo, mbakie na madhabahu ngapi? Moja ya Mungu Baba. Ubakie na fimbo hii moja ya Mungu Baba. Sijui mnanipata? Na wakati mwingine unaweza ukaketishwa kwenye kigoda bila kujua. Unapokwenda kijijini ukakaribishwa, hebu mwanangu kaa hapa. Wakati mwingine unaketishwa kwenye kigoda wanakusimika, wewe huna habari kwamba wako wanakuinitiate, wazungu wanasema. Sasa leo Mungu Baba amekuja akuvue hizo madhabahu zingine zote ambazo wakati mwingine zilikuwa zinakuletea malaria bila wewe kujua. Unashangaa umechoka choka hata huna habari. Wakati mwingine unaota huko kwenye kajengo ka ajabu ajabu kule kijijini ka zamani, unashangaa, au umevaa kakaputura ka ajabu ajabu, au wakati mwingine unajiona bado kama ulivyokuwa mtoto mdogo, ila inaishia hapo, hata upewi maelezo zaidi. Kumbe ni kwa sababu bado kuna kama madhabahu ka kule wapi? Kijijini. Maana wanaona wasipokurudisha pale hawezi wakakuvua ufahamu na ufahamu. Kwa hiyo leo mwambie Mungu hivi, nitabaki na madhabahu yako peke yake ili niweze kustahili kuishi mbingu mpya na nchi mpya. Maana katika Isaya 66:22 neno linasema hivi, kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakazofanya zitakavyohudhuria mbele yangu daima, na nyie na uzao wenu mtakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo basi, kwa madhabahu yoyote uliokuwa unatembea nayo bila kujijua, leo imefika level ya Mungu Baba uvue, uivunje. Yaani yeye mwenyewe ndiye anakuvunjia hiyo automatic. Imradi umekiri ubaki na madhabahu yake peke yake. Washa hiyo. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Matendo yako yanatisha kabisa, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kubariki na kuinua kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Jina lako libarikiwe, kwa kuwa sasa tunatakiwa tuishi na madhabahu yako peke yake, sio madhabahu zingine ambazo tulikuwa tunazo bila sisi wenyewe kujijua. Baba, nakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya hayo unayotenda. Ni wakati wa kubaki na madhabahu ya Mungu Baba peke yake. Madhabahu zingine zote tunaachana nazo kuanzia sasa hivi. Baba, ninasikia kutukuza kwa jinsi ambavyo unatuwezesha kila wakati kubadilika. Ninakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya hayo unayotenda kwa damu yako. Iwe kwa Yesu. Yes. Macho ya Mungu Baba. Sasa naomba nizungumze na wale mnaopenda kuamini ndoto. Nianzie hapo, kwa sababu unaweza ukaota ndoto inayokuonyesha kwamba jirani yako yuko anakuangia. Sijui unanielewa? Lakini Msijue kwamba umeshachomekewa ili mwanze kugombana. Unanielewa jamani? Sasa hivi tunapozungumza macho, nazungumzia ufahamu unaoupata kila asubuhi. Huo ndio unatakiwa ukupeleke mbele zaidi. Lakini kama unaishi kwa kutegemea ndoto, mimi niwaambie hapa hakuna aliyekuwa naoteshwa kuliko mimi, kwa sababu nilikuwa na mabuku na mabuku kila siku. Nilikuwa lazima nijue leo kunatokea nini. Yaani nilikuwa lazima namlazimisha Mungu aniambie. Maana nilikuwa naomba masaa 3 mpaka 4 ndio naenda kazini. 3 to 4 hours ndio natoka ndani kwenda kazini. Hata kama sina nauli, nitasimama pale Tegeta na kusema hivi: enyi malaika mliotumwa kuwahudumia wote walioteuliwa kurithi wokovu, lete gari haraka hapa. Hata kama sina nauli, itakuja itanipeleka kazini, nitarudi. Ndio yalikuwa maisha yangu ya ulokole. Na nilikuwa na vitabu vingi ambavyo niliviunguza vya nini? Vya ndoto. Mmoja nilikuwa naweza nikaota hata mara 5. Lakini sasa hivi nategemea nini? Ufunuo, neno. Nashukuru Mungu tu, mama wa rohoni, kuna kakitabu kamoja alikaficha, ndio juzi amenionyesha ka hizo ndoto kamoja. Alikaficha kwa sababu kalikuwa kanazungumzia mambo ambayo nitakuwa nafanya kipindi hiki. Ndio kama amenionyesha juzi, nimeshangaa kweli. Lakini na kenyewe kalikuwa ka Uholanzi. Sasa nilikuja na kakaficha. Wakati naunguza hapo alificha, ndio juzi kanionyesha. Ila nikasema sasa kwa sababu nimeshafika hapo basi tuunguze na kenyewe. Shika leo. Kwa hiyo ninakusihi sana ukubali macho ya Mungu Baba. Ndiye atakueleza ya kweli, lakini ndoto sasa hivi hazina nini? Hazina nafasi. Kwa sababu ngoja nikusomee. Ngoja nikusomee. Maana utaanza kugombana na jirani yako bure. Kitabu cha Hesabu 7:12. 7:12. Ule mstari wa 6 anasema hivi: kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Huyu ni Mungu anasema, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa hiyo ni kweli kabisa, wakati wa mitume na manabii Mungu alifanyaje? Alisema na watu, wala sikatai. Sasa hiyo nimeonyeshwa, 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 mwache. Kama mimi nilishaacha miaka mingi iliyopita, na wewe wache, ili tubaki na macho ya Mungu Baba kupitia neno lake la kila asubuhi. Ndio maana umeombwa kabisa upate 200,000 ununue hiyo simu yenye kuwezesha kupokea masomo ya kila asubuhi. Sawa eh? Kama hujaja basi na wewe ujue ni kitu gani kimezungumzwa. Maanake hatukurupukagi kitandani kuja kuongea hapa, hapana. Ni mahali ambapo tunakuwa tumefika lango hilo. Umepokea? Mwambie Mungu unapokea macho yako sasa. Baba, kwa damu yako nakubali na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuinua. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuhimidi? Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Niseme nini? Asante kwa kuwa sasa tunapokea macho yako, macho yako, macho yako. Baba, tunakataa Baba ndoto na maono ambayo wakati mwingine ni kuchoka. Baba, tunakushukuru na kutukuza kwa kuwa kuanzia sasa hivi.
Jina la Mungu Baba. Sasa hapa naomba niongee na makuhani, maana naona Mungu aliyetupa wote vizazi vyote amewang'ang'ania kweli.